Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Juma Lokole ni mmoja kati ya wambea ambao wako kule Instagram, lakini wambea hawa hapa bwana huwa siku zote wanakuaga wakichangamsha sana game, lakini wambea hawa hapa pia wamekuwa wakiwa na maoni yao tofauti tofauti kutokana na baby mama za mastaa mbalimbali. Bwana Juma Lokole amekuwa akichokonoa kila kitu ambacho kingeweza kutokea katika mazingira yake, na hata kama kisingeweza kutokea katika mazingira yake angeweza kukibeba kama kilivyo, au angeweza kuzifanyia uchunguzi, kwa sababu siku zote tunajua wambea ni kuongeza maneno ama kupunguza maneno ili mradi tu yaweze kunoga katika vichwa vya watu. So Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawaeleweki kati ya kuwasifia baby mamas wa Diamond Platnumz. Juma Lokole ameonekana kama sometimes akiwa katika upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini sometimes pia akionekana kama vile kuwa katika upande wa Zari the Boss Lady. Lakini kwa sasa hivi Juma Lokole anaonekana kama vile akiwa katika upande wa Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akijiuliza sana ni kwa nini Juma Lokole sasa hivi anaonekana kama vile akiwa katika upande wa Tanasha Donna Oketch kuliko ule wa Diamond Platnumz, ambacho kitu hicho hapo kimekuwa kikijenga maswali mengi sana, na kila mmoja akijiuliza why kitu hiki hapa kama hiki hapa kinaweza kutokea katika maisha ya Juma Lokole, kwa sababu Juma Lokole amekuwa yeye mwenyewe akijiita kichefuchefu, kwa sababu kichefuchefu akinaga muda wa kutokea, na siku zote yeye amekuwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia amekuwa upande wa Zari the Boss Lady. Lakini this time tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch aliweza kumwambia maneno mazuri sana Tanasha kupitia Instagram yake na kusema kwamba kusema za ukweli Tanasha Donna Oketch ni msichana ambaye ni mzuri sana, ni msichana mrembo. Yani by the way, watu wawe wanataka watu wawe hawataki, Tanasha Donna Oketch amekuwa ni mrembo sana na ni msichana ambaye hajawahi kutokea kwa upande wa Diamond Platnumz. Lakini ukiachana tu na Juma Lokole kumsifia kuhusiana na uzuri wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia ameonekana kumsifia Tanasha Donna Oketch kwamba ni msichana mmoja ambaye mwenye akili sana. Yani Tanasha Donna Oketch anaonekana ni msichana ambaye ana akili kuliko maelezo yote. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu cha tofauti sana, na watu wengi hawajataka kuamini kama kweli Juma Lokole angeweza kumsifia Tanasha Donna Oketch kiasi kile pale, lakini ndio hivyo hapo tayari ameshamsifia na ameweza kumgea credit kama zote Juma Lokole. So Juma Lokole anaonekana kwa sasa hivi kuzimika ama ku appreciate kile ambacho amekuwa nacho Tanasha Donna Oketch, lakini way back tuliona kabisa kama vile Juma Lokole alikuwa akimsandalandia na alikuwa hamkubali sana Tanasha Donna Oketch, lakini this time tunaona kabisa Juma Lokole akiwa katika upande wa Tanasha Donna Oketch. So Juma Lokole bana kuamua kumsupport Tanasha Donna Oketch ama kuamua kumsifia Tanasha Donna Oketch sio kitu kibaya, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch yupo, lakini pia ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch anaweza kurespektiwa, lakini kila mmoja amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na power sana ama convincing power kwa kila mmoja kutokana na matendo yake. Bana, unaambiwa matendo ni moja kati ya kitu ambacho ni silaha kubwa sana kwenye maisha ya binadamu, na ndio maana tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch amekuwa na silaha kubwa sana na amekuwa akipendwa na kila mmoja kutokana na yeye kuwa na tabia nzuri, na hivyo kila mmoja akiwa upande wake. So Juma Lokole ameweza kumnyambanyamba Tanasha Donna Oketch previously, lakini kwa sasa hivi anaonekana kurudi katika upande wake kutokana na kile kitu ambacho alikuwa anakiona kabisa kikifanya kipo wrong na kilikuwa hakipo sahihi. Kwa hiyo Juma Lokole anakaribishwa katika timu Tanasha, so atakaribishwa na ataendelea kupewa support kama zote na ataendelea kupendwa na fansi wa Tanasha Donna Oketch, lakini asiwe kichefuchefu kugeuka mara Tanasha mara Zari. Akiwa katika upande wa Tanasha basi inabidi alai tu katika upande wa Tanasha Donna. So Mama Diamond Platnumz tunaweza kusema kwa hili hapa ameweza kutia fola, kwa sababu kila mmoja hajaamini kama Mama Diamond Platnumz angeweza kuwa katika upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini hili limeweza kutokea na limeweza kuhappen. So kitu hiki hapa ni kizuri sana na ni kitu ambacho mashabiki wengi wamekuwa wakipenda na wakipendezewa nacho, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini wala asingeweza kukubali kwamba tabia ya Tanasha Donna Oketch ingeweza kabisa kumzingua Mama Diamond Platnumz mpaka Akamtupilia mbali na asiweze kumkubali Tanasha Donna Oketch. Lakini kitu hiki hapa tumeona kweli kimeweza kuprovika kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakijielewa sana na ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakikubalika na kila mtu, kwa sababu hii tu tunaona kabisa ni ishara tosha kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu wa aina gani, kwa sababu tumeona Tanasha Donna Oketch sio mtu wa kuongea sana wala sio mtu wa kulonga sana, bali ni mtu ambaye anaheshimika na ni mtu ambaye anaweza kujivunia kwa kila sehemu, lakini pia anaweza kupata respect kwa mtu yoyote yule ambaye amekuwa akikutana naye katika maisha yake. So Diamond Platnumz naye pia ameweza kushindwa kuvumilia kutokana na vile vitu ama kutokana na vile visa ambavyo amekuwa akivipata Tanasha Donna Oketch na kuonekana kama vile akiguswa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu siku zote lazima tuelewe tu kwamba Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna Oketch ni baby mama wake na ni mama mtoto wake. Kwa hiyo asingeweza tu yeye kuchukulia easy kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa cha tofauti sana, na kila mmoja amekuwa akiongea chochote yeye ambacho angeweza kujisikia kwa Tanasha Donna Oketch, lakini tu ujue kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiumia sana kindani ndani, lakini this time kama vile ameshindwa kuvumilia na kuonekana kabisa akifunguka kwa kile kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa Tanasha Donna Oketch na kuonekana kabisa hafurahiwi hata kidogo kutokana na kusemwa kwa Tanasha Donna Oketch, na hivyo kuonekana pia akichukizwa sana na kitendo hicho hapo, na akionekana vile vile kumkubali Tanasha Donna Oketch kuliko vile watu ambavyo wamekuwa wakifikiria. So bwana, siku zote kuna msemo ambao pia unasemaga kwamba akuulizaye ndo huyo huyo ambaye ataweza kukufuta machozi. So Tanasha Donna Oketch tunaona ni kama vile anataka kufutwa machozi na Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wanaonekana wakimuelewa sana Tanasha Donna Oketch na hataki kabisa mtu yoyote amuongelee vibaya Tanasha Donna Oketch. Hali ya kuwa japo pia hawajarudiana, lakini Diamond Platnumz kwa sasa hivi anaonekana kuwa na moyo mkubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli inabidi wapewe respect kubwa sana, kwa sababu mtu mpaka Diamond Platnumz anaweza kukukubali na ku appreciate kitu ambacho umekuwa ukikifanya na maisha ambayo umekuwa ukiishi, basi ujue wewe hapo umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli ni mkubwa sana, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa akijielewa sana kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana vitu kama hivyo hapo vinaweza kuhappen katika maisha yake. Ndugu mtazamaji wangu, nina uhakika kabisa utakuwa umeelewa kitu ambacho nimeweza kukuambia. So ni time yako hii hapa ya maoni yako. So unachotakiwa kukifanya ni kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike, kushare na pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu pale ambapo tutaweza kukuwekea katika media yetu. Bwana, hii hapa ni Dar Live Trends. WeAreLiveOnTrends.